Kwa heshima kubwa
I'd like to bring you
ningependa kumleta mbele yenu mhubiri wetu wa siku ya leo.
our today's speaker. She is a wonderful woman of God,
Ni mwanamke wa nguvu wa Mungu, mwanamke mnyenyekevu.
a humble woman. God has been using her in a very mighty way.
Mungu amekuwa akimtumia kwa namna ya ajabu.
Now clap for me.
Naomba makofi tena dada Linda.
Sister Linda. Amen, amen. Welcome, woman of God. Mighty woman of God.
Karibu sana mwanamke mkuu wa Mungu.
I'm humbled. I'm humbled. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Church.
Bwana asifiwe kanisa.
I've missed you so much.
Nimewakumbuka sana.
Yes. I would like, there's a song that is in my heart has been singing for the past 2 days, and it goes with what God has prepared for us this morning.
Kuna wimbo ambao umekuwa ukiimba ndani yangu, ndani ya moyo wangu kwa siku mbili zilizopita, na unaendana na kile ambacho Mungu anataka kusema na sisi leo.
And I know myself in that sector, so I'll ask Agape to come forward.
Najifahamu katika sekta hii ya siko vizuri sana, kwa hivyo namkaribisha Agape.
I would ask us all to sing and sing it. Just don't sing. The words are saying, you are God from the beginning to the end.
God, from beginning to the end, there's no place for argument.
There is no place for arguments. You are God all by yourself.
You're God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You are God. From beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You are God all by yourself. You are God from beginning to the end. From beginning to the end. There's no place for argument.
Amen, amen.
You might be seated.
Unaweza kuketi.
Praise the Lord.
Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The title that God gave us this morning
Kichwa cha somo ambacho Mungu ametupa asubuhi ya leo
says, God is at work.
kinasema kwamba Mungu yuko kazini.
Hallelujah.
Haleluya.
God is at work.
Mungu yuko kazini.
Hallelujah.
Haleluya.
First of all, I thank God for this blessing and this time.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya hii baraka na wakati huu.
And I also thank my pastors for allowing me to stand here this morning.
Lakini pia nawashukuru wachungaji wangu kwa kuniruhusu kusimama hapa asubuhi ya leo.
And I thank you because you won't sleep and you listen to me.
Na ninakushukuru wewe kwa sababu hautasinzia.
Hallelujah. Praise the Lord. Yes. Yes. So I think you are very special and I'm so happy to see you.
Wewe ni wa maalum sana na nafurahi sana kukuona.
So let's turn our Bibles to Genesis
Na tufungue Biblia zetu kwenda kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza
chapter 1, verse 1 up to 2.
mstari ule wa kwanza hadi wa pili.
Genesis chapter 1,
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza
verse 1 and 2.
mstari wa kwanza na wa pili.
Okay, so I will read the Bible in the English version and then Upendo will translate. Hallelujah.
Amen.
In the beginning, God created the heavens and the earth.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Now the earth was formless and empty, and darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Hallelujah.
Haleluya.
It's not in the beginning. I think you remember that clip that went around in the beginning, it's in the beginning. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in the beginning, the word of God is saying God created the heavens and the earth.
Hapo mwanzo neno la Mungu linasema Mungu aliziumba mbingu na nchi.
That is the Genesis. That is the beginning. Hallelujah.
Huo ndio mwanzo.
And the second verse says that and the earth was without form,
Na mstari wa pili unasema na nchi ilikuwa ukiwa,
and there was darkness
tena utupu na giza
upon the face of the deep.
lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
So I want you to picture it.
Kwa hiyo nataka upate picha.
When you say it had no form,
Tunaposema ilikuwa ukiwa tena utupu,
it means it had no shape.
ina maana haikuwa na umbo.
You and me have learned in our schools, right?
Sote tumesoma shuleni
That our earth is round.
ya kwamba dunia ni duara.
Hallelujah.
Haleluya.
But the Bible says it had no form. It wasn't round.
Lakini Biblia inasema haikuwa na umbo, haikuwa duara
It had no form. And it was void.
na ilikuwa tupu.
When you say void, it means there's emptiness, there's nothing.
Ina maana kuna utupu, hakuna kitu.
And then there was darkness on top of that.
Na juu ya hapo kulikuwa kuna giza,
Something is shapeless. Something doesn't have anything. And then it is dark.
kitu ambacho hakina umbo, hakina chochote ndani yake, lakini pia kina giza.
In the eyes of man, it is a hopeless situation.
Katika macho ya mwanadamu ni hali ambayo imekosa tumaini.
I think there are areas in our lives that you think that place is like that. That place in your life where you feel there's formless, there's nothing you can do about it.
Nadhani kuna sehemu kadhaa katika maisha yetu ambazo ziko namna hiyo, ambazo tunaona hakuna chochote unachoweza kufanya, hakuna tumaini.
It is void and empty.
Ni tupu, lakini pia ni tupu.
Yeah, and the only thing you see is darkness. There's no light.
Na kitu pekee unachoona ni giza, hakuna nuru.
So I was asking myself,
Kwa hiyo nilikuwa najiuliza,
when that situation was there,
wakati hiyo hali ilipokuwa hivyo,
was the devil already on earth or was he still up there?
je, shetani alikuwa yuko tayari duniani au alikuwa bado mbinguni?
Because it sounds like His area to stay. Hallelujah.
Kwa sababu inaonekana kama ni ndo mazingira yake ya kukaa haya.
Yani, the devil and darkness and void and emptiness goes together.
Yaani utupu, kutokuwa na umbo, kuwa na giza vinaendana na shetani.
However, the Bible does not tell us whether he was already in that place or he was in heaven.
Hata hivyo Biblia haituelezi kama wakati huo alikuwa tayari yuko hapo au alikuwa hayupo.
But somewhere down the line,
Lakini huko mbele ya safari akatokea, anaibuka
he popped up and he deceived Eve, right?
na akamdanganya Eva. Pata picha kama angekuwepo,
So the place will be formless,
hiyo sehemu ingekuwa haina umbo, ikiwa tupu, ina giza
void and empty, darkness, and the devil and his fallen angels on top of it.
na shetani pamoja na malaika zake walioanguka juu yake.
There is no running away.
Hakuna kukimbia hapo.
Hallelujah. But glory to God.
Lakini utukufu kwa Mungu
In all those situations,
katika hizo hali zote.
the second verse B,
Huo mstari wa pili B, Biblia inatuambia
the Bible tells us, and the Spirit of God
na roho ya Mungu
moved upon the face of the water.
ikatulia juu ya uso wa maji.
So God was there.
Kwa hiyo Mungu alikuwepo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in every situation that we are in,
Kwa hiyo katika kila hali ambayo tuko,
you might see the darkness.
unaweza kuona giza, unaweza kuona utupu,
You might see the emptiness. You might see the devil just playing ping pong in your life.
unaweza kuona tu shetani anaruka kama kitenesi kwenye maisha yako
And you think God is not there.
na unadhani Mungu hayupo.
But the Bible is telling us, in that circumstances,
Lakini Biblia inatuambia katika hizo hali
the Spirit of God was there.
Roho wa Mungu alikuwepo.
And so be assured that he will be in your situation as well.
Kwa na uwe na uhakika kwamba atakuwa katika hali yako pia.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God was at work at that time.
Mungu alikuwa kazini wakati ule.
And when you continue reading the book of Genesis,
Na unapoendelea kusoma kitabu cha Mwanzo
you see how wonderful things happened.
unaona jinsi ambavyo vitu vizuri vilitokea.
You and me were created.
Mimi na wewe tukaumbwa, ulimwengu ukaumbwa,
The world was created. The waters, the heavens,
mbingu, maji,
animals, food.
wanyama, chakula.
Hallelujah.
Haleluya.
And God meant it well with us.
Na Mungu alitutakia mema.
Hallelujah.
Haleluya.
And he wanted us just to relax in the garden, take care of the garden, eat of the garden.
Na alitaka tu tupumzike pale kwenye ile bustani, tuitunze na tufurahie.
But then the devil that was not in the beginning, when we find him here, popped up. Hallelujah.
Na shetani sasa anaibuka ambaye hakuwepo mwanzoni
And he ruined the first purpose of God in our life.
na
He ruined
akaharibu
the first purpose of God in our life.
kusudi la kwanza la Mungu katika maisha yetu.
But beside all that,
Na ukiachana na hayo,
God still had us in his mind.
Mungu bado alikuwa anatuwazia katika akili yake.
When you go back a little bit,
Ukirudi nyuma kidogo,
we see on the sixth day,
unaona katika ile siku ya sita
when he has finished everything,
na akiwa ameshamaliza kila kitu,
he said that everything was good. Hallelujah.
alisema kila kitu ni chema.
And just don't think about Adam and Eve.
Na usimfikirie tu Adam na Eva,
You were also in his mind.
hata wewe ulikuwa kwenye akili yake.
Hallelujah. When he said everything is good, you included.
Tunaposema kila kitu ni chema, ni pamoja na wewe.
So tell yourself, I'm good.
Kwa hiyo jiambie kabisa, mimi ni mzuri.
Is that how you tell yourself?
Ndio.
Tell yourself, I'm good.
Hebu jiambie kwa kumaanisha.
Yes, you mean it. You mean that you're good.
Maanisha
Everything concerning you is good.
kila kitu kukuhusu wewe ni chema,
Because God created you.
kwa sababu Mungu alikuumba.
Hallelujah.
Haleluya.
And God is at work with you
Na Mungu yuko kazini na wewe au juu yako.
or on you. You might see the shortfalls in your life.
Unaweza ukaona vitu ambavyo ni walakini kwenye maisha yako,
But be assured you are good and God is at work in you.
lakini uwe na uhakika wewe ni kitu kizuri na Mungu yuko kazini.
Hallelujah.
Haleluya.
We see another story about Jonah.
Tunaona habari nyingine kuhusu Yona.
This is found in the book of Jonah. I leave it as homework to you.
Hii habari inapatikana katika kitabu cha Yona, ninakuachia kama kazi ya nyumbani ukakisome chote.
to read it through. Jonah was a servant of God,
Yona alikuwa ni mtumishi wa Mungu,
and he was sent to Nineveh.
alitumwa kwenda Ninawi.
Now I'm even scared about my pronunciations here. If you're in English class, it is not mentor, it's mentor. So now I'm having difficulties with my pronunciation beside her. But Jonah was going to Nineveh.
Alikuwa ameagizwa kwenda Ninawi.
Hallelujah. He was there.
Haleluya.
He was supposed to go there and deliver a message to that city.
Alipaswa kwenda kule ili kupeleka ujumbe katika mji ule.
But the message was not a good message because the city was a wicked. So it was like a warning.
Huo ujumbe haukuwa ni mzuri kwa sababu ule mji ulikuwa ni mji ambao una uovu mwingi.
So Jonah decided to go the opposite direction.
Lakini Yona akaamua kwenda upande mwingine kabisa.
So let's not be fast to judge him,
Na tusiwe haraka sana kumhukumu.
because find yourself in that situation.
Hebu jiweke kwenye hiyo nafasi.
Or how many times have you been in that situation?
Au mara ngapi umekuwa katika hali hiyo?
You see a brother using a phone in the middle of a service,
Unamuona ndugu yako anatumia simu katikati ya ibada,
and you have the message to tell him, put your phone down.
na unao ujumbe wa kumwambia weka simu chini,
But you choose to look the opposite side,
lakini unachagua kuangalia pembeni kana kwamba humuoni.
as if you're not seeing him or her. This is what happened to Jonah.
Na hichi ndicho kilichomtokea Yona.
Hallelujah. He knew the message was hot,
Haleluya! Alijua ujumbe ni wa moto
and he didn't know what they would do to him or her.
na hakujua wangemfanyaje,
And so he decided to go the opposite way.
na akaamua kwenda sehemu nyingine kabisa.
He went to Tarshish, bought his own ticket
Akaenda Tarshishi, akajinunulia tiketi yake
with the money that God blessed him with.
kwa hela ambayo Mungu alimbariki.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So on his way to Tarshish,
Akiwa njiani kuelekea Tarshishi,
the boat now,
ile merikebu sasa
God sent a big wind.
ikapelekewa upepo mkubwa sana na kukawa na dhoruba.
And there was a storm. No, Jonah being Jonah,
Yona kwa jinsi alivyo Yona
was sleeping, fast asleep.
alikuwa yeye amelala, hana wasiwasi kabisa.
Not even thinking about the message he wanted to send in Tarshish.
Hakutaka hata kufikiria ujumbe ambao alikuwa amepewa kupeleka Ninawi.
So the other people came to wake him up.
Abiria wengine wakaja kumwamsha,
Don't you see that we are sinking?
huoni kwamba tunazama?
And then the Holy Spirit spoke to him.
Na Roho Mtakatifu akazungumza naye
And he truthfully told them that it is my fault.
na akawaambia ukweli kwamba ni wanateseka hivi kwa sababu yeye ndio mwenye kosa.
So if you want to be safe,
Kwa hiyo kama unataka kubaki salama,
throw me into the waters.
wewe nirusheni tu kwenye maji.
They didn't throw him because they just threw him. He told them themselves.
Hawakumrusha tu kwa sababu waliamua, lakini yeye mwenyewe aliwaambia.
This also reminds me, be careful what you tell people.
Hii pia inanikumbusha uwe makini na nini unawaambia watu.
If you don't mean for them to throw you into the waters, don't say it.
Kama hauhitaji kurushwa kwenye maji usiseme.
They will throw you.
Watakurusha kweli kweli.
So that's what happened to Jonah.
Na hicho ndicho kilimtokea Yona.
He told them, throw me.
Aliwaambia nirusheni.
The one said, catch one hand.
Wakasema shika mkono.
You take the foot
Wewe shika mguu kwenye maji huko.
in the waters. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now let's look at the fish himself.
Sasa tumtazame yule samaki.
A fish to swallow a man.
Samaki kummeza mwanadamu.
It's not tilapia.
Sio huyu sangara au sato, eh?
Sato. It's not a tilapia fish.
Sio sato ambaye anaweza akameza.
Eh? It is a big, huge fish.
Ni samaki mkubwa sana.
And there must be a lot of room in that fish
Na lazima kuwa na kuna nafasi kubwa sana ndani ya huyo samaki
so that you can stay 3 days in there.
ili uweze kukaa siku 3 humo.
Hallelujah. Praise the Lord.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Okay, so that fish, I googled a little bit,
Na huyo samaki mimi nimemfanyia uchunguzi.
is not a fish that stays on shallow water.
Si samaki ambaye anakaa katika maji mafupi.
It's deep, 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 deep.
Ni samaki wanaoishi katika maji ya kina kirefu.
And it's dark in there.
Na huko ni kuna giza na ni kutupu huko.
And it's empty in there. So if I was Jonah,
Kwa hiyo kama mimi ningekuwa Yona,
I will just repent so that my soul God will receive.
Ningetubu tu wakati nazama ili Mungu apokee nafsi yangu, roho yangu.
I will not think about any ministry. It will be repentance, repentance, because I know I'm going home.
Isingekuwa kuhusu huduma yoyote, ingekuwa ni toba toba, kwa sababu najua naenda nyumbani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But in that circumstance,
Lakini katika hiyo hali Mungu alikuwa kazini.
God was at work. He was working on Jonah.
Alikuwa anamfanyia kazi Yona.
He was working on his disobedience character.
Alikuwa anaifanyia kazi tabia yake ya kukosa utii.
So in this deep water, as he was sinking,
Na wakati anazama,
the big fish came and swallowed him.
yule samaki mkubwa akaja akammeza.
It's not a coincidence.
Sio kwa bahati, sio kitu cha bahati.
It's God.
Ni Mungu.
So don't wait until God has to throw you to the sea and send a fish.
Na sasa wewe usije ukasubiri kiasi kwamba Mungu akupeleke, akurushe kwenye maji na mtume samaki.
Yeah, just be obedient from the beginning. It will help you.
Kuwa mtii tu tangu mwanzoni itakusaidia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But God was at work and Jonah got swallowed.
Lakini Mungu alikuwa kazini na Yona akamezwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So in that stomach, it's 3 days, it's not one day. Huh?
Na katika hiyo dhoruba ni siku 3, sio siku moja.
So you can see how far away he was from his target.
Unaweza ukaona kwamba alikuwa mbali sana na mahali alipotakiwa kwenda,
Because the fish took 3 days to vomit him in the land where he was supposed to be going.
kwa sababu ilimchukua samaki siku 3 kwenda kumtema mahali alipotakiwa kwenda.
So I don't know if he was doing detours in the sea so that God will work on Jonah more.
Sasa sijui kama samaki alikuwa anazunguka zunguka kwingine ili Mungu aendelee kumfanyia kazi Yona,
Or it was really that Jonah went too far away.
au pengine Yona alikuwa yuko mbali sana na Ninawi,
And it took the fish 3 days to bring him to the land.
na ikamchukua yule samaki siku 3 kumpeleka kwenye nchi kavu.
Now I imagine the environment of the fish stomach.
Sasa ninapata picha ya mazingira ya lile tumbo la nyangumi.
There was no furniture there.
Hakukuwa na viti kule,
There was no bathroom.
hakukuwa na choo.
There was no intestines. You can see the heart. I don't know what he was seeing.
Ilikuwa ni ndani ya mwili wa samaki, kwa hiyo kuna utumbo, sijui alikuwa anaona nini.
Hallelujah. This is my imagination.
Haleluya.
I'm very good at imagining things.
Hii ni mimi tu ninavyopata picha.
So I see him looking at the heart and say, oh God, help my heart.
Na pengine anapata picha, anaangalia ule moyo wa yule nyangumi na anasema, Mungu nisaidie moyo wangu.
Or maybe the intestine.
Au pengine utumbo. Tatu,
To think about his deeds.
kufikiria kuhusu matendo yake, kutubu,
To repent. To ask God to come back and help him.
kumuomba Mungu aje amsaidie.
And it was on the third day that he was vomited out of the stomach.
Na ilikuwa ni siku ya 3 ndipo akatemwa kutoka kwenye tumbo la nyangumi
And then he went to deliver the message.
na akaenda kufikisha ujumbe.
But his situation was also empty.
Lakini pia katika hii hali ilikuwa ni ina utupu,
It was also very dark.
ilikuwa ni giza, hakukuwa na tumaini,
There was no hope. But God was at work.
lakini Mungu alikuwa kazini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
He made a way where the situation looked absolutely hopeless.
Alifanya njia katika hali ambayo ilikuwa inaonekana imekosa kabisa tumaini.
Where he thought he will die, where Jonah thought he would die.
Pale ambapo Yona alidhani atakufa,
God gave Jonah a second chance.
Mungu alimpa Yona nafasi ya pili.
God gave Jonah a second chance, yes.
Mungu alimpa Yona nafasi ya pili.
So not every storm in your life
Kwa hiyo sio kila dhoruba kwenye maisha yako ni shetani yuko kazini.
is the devil's work. Some storms at your life
Dhoruba nyingine katika maisha yetu
are created by God himself
zinaletwa na Mungu mwenyewe
to move you from one place to another,
ili kukutoa mahali sehemu moja na kukupeleka mahali pengine,
to work on part of your characters that are not well developed, hallelujah,
kufanyia kazi tabia fulani ambazo bado hazijafanyika vyema, kukufundisha vyema.
to teach you well, hallelujah.
Haleluya.
At that time, God is at work.
Na wakati huo Mungu yuko kazini.
Another story that we read about, we read from John 19:1 to 42.
Habari nyingine tutaisoma kutoka kitabu cha Yohana 19
Verse 1 to 42.
mstari wa kwanza hadi wa 42.
This is the story of the crucifixion of Jesus.
Hii ni habari ya kusulubiwa kwa Yesu,
From all how it started until how it ends.
kutoka namna ilipoanza mpaka ilipoisha,
How he died until he resurrected.
jinsi alivyokufa mpaka alipofufuliwa.
In that situation, you can say, if you put yourself in Jesus' shoes,
Na katika hali hiyo ukivaa viatu vya Yesu
you can see there was absolutely darkness.
unaweza ukaona kwamba kulikuwa kuna giza kabisa.
Even for his disciples, seeing your masters being beaten up,
Hata kwa wanafunzi wake kumuona Bwana wao akipigwa, akiuliwa,
killed, and then buried.
lakini pia akazikwa.
You see, even if you are the disciple, you might give up.
Unajua hata wewe kama mwanafunzi unaweza ukakata tamaa.
You can say this is the end of our ministry.
Unaweza ukasema huu ndio mwisho wa huduma yetu.
I remember there's one story.
Nakumbuka kuna habari fulani,
There were two sisters,
kulikuwa kuna akina dada wawili
and one of them passed away.
na mmoja akafariki.
In fact, the sister was like in a small coma. I don't know how to say it in English, but she fell into coma.
Huyo dada alikuwa hana fahamu
And it was declared that she was dead.
na hatimaye ikajulikana kwamba amefariki.
So they took her and buried her.
Kwa hiyo wakamchukua na kumzika.
So the sister was late like one day,
Huyo dada mtu alikuwa amechelewa kama siku moja
and she didn't witness the burial of her sister.
na hakushuhudia mazishi ya dada yake,
So she asked the bishop, please dig her up
na akamwomba yule askofu, tafadhali sana naomba tumfukue
so I can see her for the last time.
ili nimuone kwa mara ya mwisho.
They wanted to not do that,
Hawakutaka kufanya hivyo, lakini alisisitiza.
but she insisted. So they digged up the coffin.
Kwa hiyo wakachimbua lile kaburi,
And when they unscrewed the screws,
na wakati wanafungua zile nati kwenye jeneza,
the sister sat up.
yule dada mtu akakaa, akasimama,
Yeah, she stood up. And then people were running away. How come this person that we already buried sat up?
na watu wakaanza kukimbia. Inawezekanaje mtu tuliyemzika tayari amenyanyuka?
But she lived 47 years afterwards.
Lakini baada ya hapo aliishi miaka 47.
It was a hopeless situation.
Ilikuwa ni hali ambayo haina kabisa tumaini
For the sister herself, finding herself in a coffin,
kwa yule dada mtu kujikuta yuko kwenye jeneza akiwa futi chini ya ardhi,
6 feet under the earth, but also the sister who didn't see her sister get buried.
na yule dada mtu ambaye hakushuhudia mazishi ya dada yake.
But God had his own way of doing things.
Lakini Mungu alikuwa na namna yake ya kufanya vitu,
And the sister lived for another 47 years. God was at work.
na huyo dada akaishi miaka 47 baadaye.
It is not normal for you, even if you're late. You know our barriers. If you are late, you are late. Nobody's going to dig up your person up for you to see.
Sio kawaida, sote tunafahamu kuhusu taratibu za mazishi. Ukichelewa umechelewa.
So it was God at work
Kwa hiyo alikuwa Mungu yuko kazini
for both the one in the coffin and for the sister that wanted to see her sister.
kwa yule ambaye alikuwa ndani ya jeneza na yule aliyetaka kumuona dada yake.
Hallelujah.
Haleluya.
And when you look at the crucifixion of Jesus in John 19, 1 to 42,
Tukiangalia kusulubiwa kwa Yesu katika kile kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 42,
this process was not easy.
huu mchakato haukuwa rahisi.
God was at work from the beginning.
Mungu alikuwa kazini tangu mwanzo.
When Jesus was born
Yesu alipozaliwa mpaka mwisho.
to the end. It took a virgin
Ilichukua mwanamke bikira
to give birth to Jesus.
kumzaa Bwana Yesu.
Now you can imagine Mary,
Na unaweza kupata picha ya Mariamu,
how he has to explain to his parents and friends
jinsi ambavyo anatakiwa kuwaelezea rafiki zake na familia
that I'm pregnant by the Holy Spirit.
Kwamba mimi ni mjamzito kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
It was not easy, but God was at work.
Hakikuwa kitu rahisi, lakini Mungu alikuwa kazini.
It also took a man, Joseph,
Lakini pia ilimchukua mwanaume kama Yusufu
to raise a child that was not his.
kulea mtoto ambaye hakuwa wa kwake.
In this very world and earth that we're living right now,
Katika ulimwengu huu tunaoishi sasa hivi,
the moment they know that your name says it's not your child,
pale tu atakapofahamu sio mtoto wake,
that will be the end of it, right?
huo ndio mwisho wake, si ndio?
We see it all in the stories.
Tunaona hii mara nyingi katika habari mbalimbali.
But even God was in that story at work.
Lakini Mungu pia alikuwa kazini katika habari hii.
It also took Judah
Pia ilimchukua Yuda
to betray his master.
kumsaliti bwana wake.
Hallelujah.
Haleluya.
When you look at the story of Judah,
Ukiangalia habari ya Yuda,
they were living well before.
alikuwa anaishi vizuri tu hapo mwanzo.
He was a good student of Jesus.
Alikuwa mwanafunzi mzuri wa Yesu.
But somehow, somewhere,
Lakini mahali fulani
he allowed himself to be used.
akakubali kutumika na akamsaliti Yesu.
And he betrayed Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
It also took a murderer,
Lakini pia ilimchukua muuaji
Barabbas,
Baraba
to be set free so that Jesus would be crucified.
kuachiwa huru ili Yesu asulubiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It took pain.
Ilichukua maumivu,
It took beatings.
ilichukua kupigwa,
It took betrayal
ilichukua usaliti
to crucify Jesus.
ili kumsulubisha Yesu.
It also took our Master's humbleness
Ilichukua pia unyenyekevu wa Bwana na utii
and obedience to agree to go through it.
kukubali kupitia hayo yote.
Remember, he was God, right?
Kumbuka alikuwa Mungu, si ndio?
He could easily
Angeweza kabisa kwa urahisi
call fire from heaven
akashusha moto kutoka mbinguni na
and destroy us all. Destroy us all.
tukapotea wote, au angalau wale ambao walikuwa wanamsulubisha.
Or at least those who are crucifying him. Hallelujah.
Haleluya.
But he obeyed
Lakini alitii na alikuwa ni mnyenyekevu
and he was humble because he knew God was at work in his life.
kwa sababu alijua Mungu yuko kazini katika maisha yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
My brothers and sisters,
Ndugu zangu,
a lot has been done for us to be here.
vitu vingi sana vimefanyika ili sisi tuweze kuwepo hapa.
All that Jesus went through,
Yote ambayo Yesu alipitia
it was for us to be saved.
ilikuwa kwa ajili yetu ili tuokolewe.
It was in the plan of God as he was creating the world
Ilikuwa katika mpango wa Mungu wakati anaumba ulimwengu kutuokoa mimi na wewe,
to save me and you. Because he knew that without this,
kwa sababu alijua pasipo hili tungepotea, na alitupenda sana.
we will perish. And he loved us so much. Hallelujah.
Haleluya.
So we owe it to him, let's say,
Kwa kifupi tuseme kwamba anatudai sisi au tunawajibika kwake
to be obedient
kuwa watii
to what he's teaching us.
kwa kile ambacho anatufundisha.
In Deuteronomy 3:16,
Katika Kumbukumbu la Torati 3:16
the word of God is telling us,
neno la Mungu linatuambia,
the Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged.
mimi Bwana anatangulia mbele yako. Sema tena Kiingereza.
Okay. The word of God is telling us
Neno la Mungu linatuambia Bwana yeye mwenyewe anaenda mbele yako na Na atakuwa pamoja na wewe na hatakuacha wala kukuacha.
the Lord himself goes before you and will be with you And He will never leave you nor forsake you. So do not be afraid and do not be discouraged.
Kwa hivyo usiogope na usivunjike moyo.
Hallelujah. It doesn't matter the situation.
Haleluya. Haijalishi hali ulionayo, haijalishi unajisikiaje.
It doesn't matter how it feels. Comfortability.
Hisia huwa zinatafuta urahisi.
So you might feel like not praying,
Unaweza ukawa hujisikii kuomba,
but pray anyway.
lakini omba hivyo hivyo.
You might feel not to read the word of God,
Unaweza usijisikie kusoma neno la Mungu, lakini fanya tu hivyo.
but do it anyway. So it doesn't matter what circumstance you're going through,
Kwa hiyo haijalishi unapitia hali gani,
what pain you're going through,
maumivu gani unayapitia,
what is not working, what is working.
ni kitu gani kinafanya kazi na kitu gani hakifanyi kazi, katika hali zote
In all circumstances, know that God is at work,
jua kwamba Mungu yuko kazini,
because you're not a finished product.
kwa sababu wewe sio bidhaa iliyokamilika.
You are growing forward and upward.
Unaendelea kwenda mbele na unapanda juu zaidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So what are you going to do
Kwa hiyo utafanya nini katika nyakati
in the time where you feel there's darkness, emptiness, void?
unapoona kuna utupu, kuna giza na hamna umbo?
First of all, know that God is at work.
Kwanza kabisa jua kwamba Mungu yuko kazini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The second thing is pray.
Kitu cha pili ni kuomba.
Praying is not just lamenting,
Kuomba sio kulalamika tu,
but praying is talking to God.
lakini kuomba ni kuzungumza na Mungu.
Can you imagine if your friend, you had your friend, and every time they come to you, it is them complaining about what is going on in their lives?
Hebu pata picha, una rafiki ambaye kila anapokuja kuzungumza na wewe ni kulalamika juu ya yale yanayoendelea katika maisha yake.
When they do that 4 or 3 times,
Wakifanya hivyo mara tatu mara nne,
you find yourself they are avoiding. You will start avoiding that person.
utaona unaanza kuwakwepa.
So even if you see people avoiding you,
Kwa hiyo hata ukiona watu wanakukwepa,
check yourself.
jitazame mwenyewe.
How do I speak?
Ninazungumzaje?
Am I encouraging or am I lamenting?
Je, ninatia moyo au ninalalamika?
So pray.
Kwa hiyo kuomba,
Pray that you will not fall into temptation.
omba ya kwamba usiingie katika majaribu.
Pray that you will not lose faith.
Omba kwamba usipoteze imani,
That you remain still and that God is there.
ya kwamba utabaki ukitulia na ukijua kwamba Mungu yupo.
Pray that you will stay in His house.
Omba kwamba utabaki nyumbani mwake.
Many have the tendency of running away from church
Watu wengi wana tabia ya kukimbia kanisani mambo yanapokuwa magumu.
when things are hard. This is the place to be, my dear.
Hii ndio sehemu ya kuwa, mpendwa wangu.
So pray that God will keep you in church
Kwa hiyo omba ya kwamba Mungu ahakikishe unabaki kanisani
so your brothers and sisters can pray with you
ili ndugu zako katika Kristo waweze kukuombea
and go through with it with you.
na waombe na wewe unapopitia hali hiyo.
Pray that you will be guided by the Holy Spirit
Omba ya kwamba uongozwe na Roho Mtakatifu,
to see that God is working in your life
uone kwamba Mungu anafanya katika maisha yako
and to stand and to wait on Him.
na ukamsubiri yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The third thing that you can do is give thanks.
Kitu cha tatu unachoweza ukafanya ni kutoa shukrani.
In our hard times, this is the best time to give thanks.
Katika nyakati ngumu ndio wakati bora wa kutoa shukrani.
They say, count your blessings.
Wanasema hesabu baraka zako.
But giving thanks is not merely in giving offering.
Na kutoa shukrani sio tu katika kutoa sadaka.
It's giving thanks with your words.
Ni kutoa shukrani kwa maneno yako
It's giving thanks with your time.
na muda wako.
Take your time to spend with God.
Tumia muda wako kuwa pamoja na Mungu.
Take your time to help others.
Chukua muda wako au tumia muda wako kusaidia wengine.
Take your time to participate in ministry.
Tumia muda wako kushiriki katika huduma.
Take your time to share your gifts.
Kushirikisha wengine vipaji vyako,
Amen. And also your belongings.
lakini pia mali zako.
My friend, if nobody is encouraging you to give,
Kwa ndugu yangu, kama hakuna mtu anakutia moyo kutoa,
that means you're not moving.
hiyo inamaanisha hausongi mbele.
There is a blessing in giving.
Kuna baraka katika kutoa.
You are blessed when you receive,
Unabarikiwa unapopokea,
but there is a blessing in giving.
lakini ipo baraka unapotoa.
And here at church, we have endless opportunities of giving.
Na hapa kanisani tuna fursa kibao kwa ajili ya wewe kutoa.
If you don't know where to give,
Kama hujui wapi utoe,
you can see your pastors.
unaweza kuwaona wachungaji wetu.
They'll look at your life.
Wataangalia maishani mwako ni vipaji gani ulivyo navyo,
What are the talents you have? What are the timings you have?
muda ulionao,
And you'll be given a nice schedule
na utapewa ratiba nzuri tu
that will help you to give unto God,
ambayo itakusaidia kutoa kwa Mungu, kutoa kwa watu wengine,
to give unto people, and so that you remain in His blessings.
ili ubaki katika baraka zake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The fourth thing is trust God.
Kitu cha nne ni mwamini Mungu.
You cannot be going around
Huwezi kuwa unaenda huko
not trusting God
haumwamini Mungu
or half trusting God.
au unamwamini nusu nusu.
You have prayed for a husband.
Umeomba kwa ajili ya mume
He has not shown you the husband.
na Mungu hajakuonyesha huyo mume,
Then you say, I'm going my own way.
unasema basi mimi nafanya kivyangu vyangu.
You have prayed for a wife.
Umeomba kwa ajili ya mke, Mungu yuko kazini,
God is at work. He has not shown you anything.
hajakuonyesha chochote,
But you are prophesying about everyone that they are your wife.
lakini unatoa unabii kila unayekutana naye kwamba ndio mke wako.
Wait on God,
Msubiri Mungu.
the Lord, until you hear from Him.
Bwana asifiwe. Mpaka utakaposikia kutoka kwake,
And trust Him that He'll give you the right husband and the right wife.
na umwamini kwamba atakupa mke na mume sahihi,
Not only in relationships,
na si tu katika swala la mahusiano,
but also in your economy,
pia katika uchumi wako,
your finances.
pesa zako.
It's not every job that is for everyone.
Si kila ajira au kazi ni kwa ajili ya kila mtu.
Sometimes you might find a job that will take you away from God.
Wakati mwingine unaweza kukuta kazi ambayo itakutoa mbali na Mungu.
So wait on God to show you the right job to do.
Kwa hiyo msubiri Mungu akuonyeshe kazi sahihi ya kufanya,
But also listen.
lakini pia sikiliza.
Because there's sometimes God shows you, go do this.
Wakati mwingine Mungu anakuonyesha nenda kafanye hiki,
But it is not up to your standards.
lakini sio kwa viwango unavyovitaka wewe.
So you're saying this might not be God.
Unasema hii inaweza sio Mungu hii.
Hallelujah. So trust God, listen to Him, obey Him during that time while He's working on you.
Haleluya. Kwa hiyo muamini Mungu, msikilize, mtii kipindi kile chote ambacho anafanya kazi ndani yako.
Fifth and last one
Kitu cha tano na cha mwisho
is read and declare the word of God upon your life.
ni kusoma neno la Mungu na kulitangaza ndani ya maisha yako.
The Bible tells us that let everything that God says be true and that man says be a lie, I think something like that. But what matters to us is what the Word of God is saying about us.
Kitu cha muhimu kwetu sisi ni neno la Mungu linasema nini kuhusu sisi.
But how would you know if you don't read the Word of God?
Lakini sasa utafahamu vipi kama husomi hili neno la Mungu?
So you read the Bible, and the blessings that are in the Bible,
Kwa hiyo unasoma Biblia na baraka zilizo ndani ya Biblia ni za kwako, unazikiri ndani ya maisha yako.
they are yours. You declare them upon your life. Some situations, the Bible tells us that when they say there's a falling down,
Katika hali zingine Biblia inasema wanaposema kuna kushuka chini,
say there's a raising up for you.
wewe sema kuna kuinuka tena.
And this goes very well with what I also experienced in my life.
Na hiki kinaendana sambamba kabisa na kile nilichopitia kwenye maisha yangu.
I used to work in one bank a long time ago.
Nilikuwa nafanya kazi katika benki fulani kipindi cha nyuma.
And when I reached there, it was complaining from morning to evening.
Nilipofika pale nilikuta watu wakiwa wanalalamika asubuhi mpaka jioni.
They won't raise your salary.
Hawatapandisha mshahara wako.
Oh, this is they only look at people that look like them.
Wanapendelea tu watu wa asili yao.
Oh, you have to be from outside, studied abroad so that you can be raised.
Ili upandishwe cheo lazima uwe umesoma nje ya nchi.
Don't eat their cookies, you will never leave this job.
Usile hizo biskuti zao, hautaondoka hapa, ni kama watakuroga.
Yani, there were so many complaints.
Kwa hiyo ilikuwa ni kulalamika tu.
And at the beginning, I joined them.
Na mwanzoni kusema ukweli niliungana nao.
So I joined them. We were complaining. Lunchtime, we go, you complain. You leave in the morning, you complain. You go home, you complain.
Kwa hiyo ilikuwa ni kulalamika asubuhi, muda wa breki, muda wa chakula, jioni unaenda nyumbani, ni malalamishi, malalamishi.
And so nothing was moving.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kilikuwa kinasonga mbele.
So one day I was listening to a preacher,
Siku moja nikawa namsikiliza mhubiri fulani,
and he said, you have the power of your future in your tongue.
akasema unayo nguvu juu ya kesho yako katika ulimi wako.
What are you declaring upon your life?
Ni kitu gani unakisema juu ya maisha yako?
What did God say about you?
Mungu alisema nini kuhusu wewe?
And what are you saying about you?
Na ni kitu gani unachosema wewe binafsi kuhusiana na wewe?
So I made up my mind that I would change my speech.
Kwa hiyo nikaamua ya kwamba nitabadilisha matamshi yangu.
And so I started proclaiming.
Kwa hiyo nikaanza kujinenea.
I could not get out of that cycle because we eat together.
Sikuweza kutoka katikati ya wale watu kwa sababu tunakula pamoja.
But while they're complaining,
Lakini wakati wao wanalalamika, mimi nazungumza ndani ya moyo wangu.
I'm speaking in my heart. This is not my portion.
Hii sio sehemu yangu.
Me, I'll be promoted.
Mimi nitapandishwa cheo.
Me, I'll get a higher salary.
Mimi nitapata mshahara mkubwa zaidi.
I said, why are you not talking?
Unaona namna ambavyo nilikuwa nazungumza.
I said everything that I needed to say.
Nilisema yale ambayo yanatakiwa kusemwa,
So 3 months down the line,
na miezi mitatu baadaye Mungu akafanya kwa ajili yangu.
God did it to me. It's the very same people
Na ni wale wale watu ambao ndo nilikuwa nawasimamia.
that I was supervising. So I needed to coach them
Kwa hiyo nilitakiwa kuwaongoza
for them also to change their narrative.
ili nao wabadilishe hayo mawazo yao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So it is very important for you to know what the Word of God is saying about every situation you're going through.
Kwa hiyo ni muhimu wewe kufahamu neno la Mungu linasema nini kuhusiana na kila hali ulionayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I also like to cement this sermon.
Na pia napenda kukazia kwanza.
I won't repeat this word.
Sitarudia hili neno.
Chapter 5,
Sura ya 5
verse 16 to 18.
mstari wa 16 mpaka wa 18.
And the word says,
Na neno linasema,
rejoice always,
furahini siku zote,
praise continually,
ombeni bila kukoma,
give thanks in all circumstances,
shukuruni kwa kila jambo,
for this is God's will for you in Christ Jesus.
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So no matter what you're going through,
Kwa hiyo bila kujali unapitia nini,
this is what you should do.
hiki ndicho unachopaswa kufanya.
You should pray continually.
Unatakiwa kuomba bila kukoma, unatakiwa kushukuru katika kila jambo,
You should give thanks in all circumstances. And know that it is the will of God.
na ujue ya kwamba ni mapenzi ya Mungu
And God is at work in you.
na Mungu yuko kazini ndani yako.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you're here
Na kama uko hapa
and you do not know Jesus as your personal savior,
na haujampa Yesu maisha yako bado,
and you would like to give your life to Jesus,
na ungependa kumpa Yesu maisha yako,
God is at work.
Mungu yuko kazini,
He needs you to come to him.
anahitaji uje kwake.
So this is your time.
Kwa hiyo huu ni wakati wako.
Just come forward. Don't be afraid.
Njoo tu mbele, usiogope.
What you're doing is a benefit to you and your generation,
Unachokifanya ni kwa ajili ya faida yako na kizazi,
from the first generation to the fourth.
kuanzia kile cha kwanza hadi kile cha nne.
You're changing the trajectory of your family.
Unabadilisha mwelekeo wa familia yako.
So if you're here and you would like to know Jesus as your Savior,
Na kama uko hapa unataka kumpa Yesu maisha yako,
I would like to invite you forward.
napenda kukukaribisha mbele.
If you know Jesus as your Savior,
Kama unamfahamu Yesu tayari kama Mwokozi wako,
but somehow you know in your heart
lakini unajua moyoni mwako
That it is not well with you and Him.
Bado haujaweka sawa na yeye.
You have backslidden one way or another.
Umerudi nyuma kwa namna moja ama nyingine.
This is also your time to make it right with Him.
Huu ni wakati wako pia wa kutengeneza na yeye.
So I invite you forward. Don't be afraid.
Kwa hiyo nakukaribisha mbele, usiogope.
Don't wait for a chorus. Just come forward.
Usisubiri tuimbe, njoo tu mbele.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We are waiting for you. If you're here,
Tunakusubiri kama uko hapa.
just come forward.
Tafadhali njoo tu mbele.
Want to make it right with Jesus, this is the time.
Kama unataka kutengeneza na Yesu, huu ndio wakati.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Okay, we thank Jesus. If everybody is saved, clap for yourself.
Mshukuru Yesu kama kila mtu ameokoka, jipigie makofi.
Praise the Lord. Now the second call is for everyone that is going through a hard time.
Na wito wa pili ni kwa ajili ya kila mtu ambaye anapitia nyakati ngumu.
And you seem not to see that God is at work.
Kuna namna huoni kwamba kuna uhalisia kwamba Mungu yuko kazini,
And you need Him to give you the peace and the calmness inside you.
na unahitaji akupe amani na utulivu ndani yako,
And you also need a breakthrough in that area.
na unahitaji pia mpenyo katika hilo eneo.
I'll also ask you to come forward.
Ninakuita tena uje mbele.
God has given us this word this morning
Mungu ametupa hili neno asubuhi ya leo akikufikiria wewe,
with you in mind. And He knows that you break through.
na anajua kwamba utavuka.
So come forward in the name of Jesus.
Kwa hiyo njoo mbele kwa jina